Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Katika kiwanda cha burudani kila uchao mambo mapya yanaibuka, na ndio maana na sisi hatuja kuacha kando. Kila kunapokucha tunahakikisha unapata habari, burudani na matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika kiwanda cha burudani. Anyway, Harmonize na mzigo wake Deka bwana, uko mtaani unafanya poa sana, umeshakuwa ni bonge moja la anthem. Changamoto zimekuwa nyingi, lakini na yeye anajaribu kupambana nazo kisawasawa. Anazidi kuwaeleza watu ni kwa namna gani mwanamke anatakiwa kudeka. Kudeka ni jadi yao, lakini pia kudeka ni kwa ajili yao. Baada ya hii ngoma kutoka, ni ngoma ambayo amewashirikisha Mabantu by the way, imekuwa na mapokezi makubwa sana kama ilivyokuwa kawaida ya Harmonize, anajua promo na stuff kama hizo, lakini kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yameibuka kuhusiana na huo wimbo. Mengine nimeshakuelezea na kukufafanulia katika video zilizopita, sidhani kama ni vema sana kuyarudia, lakini leo nimekuja na issue mpya kabisa ambayo Harmonize amekuja kama kuwafungua moyo, kuwapa nguvu watoto wa kike ya namna gani waishi, namna gani wafanye na stuff kama hizo. Sasa hapa moja kwa moja Harmonize amekuja kufunguka mambo kibao kibao ambayo kwa namna moja watoto wa kike wengi wamemuunga mkono, na nimeona namna gani wamedondosha comments pale. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani baada ya huu ujumbe na wewe utaelewa ni kwa namna gani utakaa upande gani. Je, kwa wale wanaomchukia au mkubali tu mwamba maisha mengine yaendelee? Lakini jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele kama bado hujasubscribe. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize alishare video ya wimbo wake huo huo wa Deka, na saizi nadhani unaona kuna challenge kibao ambazo zinaendelea kutokana na huo wimbo wa Deka ambao ni kama umemweka town saizi mwamba, na aliandika maneno yafuatayo. Alisema hii ngoma ni kama watoto wa kike walikuwa wanatafuta mtetezi wa kuwasemea. Oya waunie, tafuta hela, watoto wa kike tuwaache watuzalie kwa uchungu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwambia mtoto wa kike afanye kazi, ajitume? Akipata wa kujituma naye huko kazini, ajitumie nini sasa? Au wewe unajituma kwa ajili ya nani? Ajitume nini sasa? Au wewe unajituma kwa ajili ya nani? Tafuta hela. Ukisha kuwa nazo ndo utajua msamaha unaombwaje. Hizo SMS zako unamjazia WhatsApp, unazidi kumuumiza na kumkumbusha machungu. Mfanye asahau babu. Take her to another world, yani mchukue ajione yupo katika ulimwengu mwingine. Waliomdharau wamemuheshimu, ndo wanaume huo. Basi kama naona wapenda mtelezo wanavyosonya. Oya, let's go wauni, hit on the link. Hii ni issue moja ambayo ameizungumzia hapa, ni issue kubwa sana. Mwisho kumnukuu by the way. Anajaribu kuweka wazi kwamba huu wimbo kwenye challenge watoto wa kike ni wengi wanauimba kwa sababu ni kama wamepata mtu wa kuwatetea hivi, kwamba inakuwaje mtoto wa kiume unaenda moja kwa moja kumwambia mtoto wa kike akafanye kazi thief, wewe unakaa kwa ajili ya nini? Na akasema hii Deka ni kama tayari hivi imeshakuwa anthem na amewasemea watoto wa kike wanaipenda na kuishi nayo popote pale wanapokuwa, ila tu amesisitiza kwa wale wapenda vitonga kwamba ni kama anawaona wanavyosonya. Of course na mimi kwa upande wangu naweza nika itafsiri kauli ya Harmonize kwa namna mbili tofauti, kwa namna ambazo mimi naweza nikawa nazielewa. Kwa namna moja ni kuipromote nyimbo, watu waendelee kupita nayo na kuendelea kusupport mziki wake. Lakini kwa namna ya pili ni kuwakumbusha watoto wa kiume kwamba tunatakiwa kupambana kufikia malengo yetu kwa namna yoyote ile, na tuache kuwategemea watoto wa kike kwa namna yoyote ile, kwamba ladies they should be respected and waache wafurahie maisha yao. Hiyo ni issue mojawapo. Lakini kingine ni kama ni disi hivi kwa washikaji ambao wanawategemea watoto wa kike ili maisha yao yaende, lakini kwa washikaji ambao wanaamini bila kushikwa mkono na wanawake ama bila kusaidiana na mwanamke maisha hayawezi kwenda. Harmonize amejaribu kutukumbusha baadhi ya maandiko kwamba Ilishaandikwa mwanaume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Hivyo yeye anaamini kwamba watoto wa kiume wabaki na hustling zao kama kawaida, lakini kwa watoto wa kike wao waendelee kupambana kadri wanavyoweza ili waendelee kudeka na kuwadekea wanaume wao. Mapambano yao si kwenye kufight kwa mujibu wa Harmonize, bali wapambane kuhakikisha watoto wa kiume hawaondoki katika maisha yao. Lakini kuna jambo la kujiuliza, siku hizi watu wanasema 50-50. Tukiachilia mbali sanaa na mambo mengine kama hayo, kwamba watoto wa kike wenyewe saizi nao wako front zaidi katika kupambana, hawataki kusubiri kila kitu waletewe, wakiamini kwamba ni jambo ambalo inafika mahali wao wanakuwa ni kama ni hatari kwa upande wao, kwa sababu wanakuwa hawana sauti, hawana namna ambavyo wanaweza akajieleza, lakini pia hawana namna ambavyo kiuhalisia wanaweza wakajitetea. Na kitu ambacho wengi watoto wa kike wanaojitambua siku hizi wanaogopa kuwa under men ni kwamba mwanaume akisha kuwa under control, I mean mwanaume akiwa over everything, yani kwamba yeye ndo kila kitu, wanawake wanakosa sauti. Lakini ni mbaya zaidi mwanamke akiwa ni kila kitu. Mwanaume unaweza ukaonekana ama ukatamani kabisa hii dunia bwana ikumeze tu uondoke katika ulimwengu, labda si sehemu yako ya wewe kuenjoy. Lakini yote hayo yanatokana na namna ambavyo vijana wanatakiwa kujituma. Tuache mitelezo ili hizi dharau zinazojitokeza zisiwepo tena kwa upande wetu. By the way, Harmonize bado yupo Uturuki ambako jana amefanya bonge moja la show na party moja kali kabisa kwenye yacht, kwenye boti moja matata, watu wameenjoy. DJ7 kakinukisha kinoma noma na amefanya party ikawa kubwa zaidi na yenye nguvu kupitiliza katika hiyo meli ambayo boti hiyo ambayo watu walikuwa wana enjoy. Moja kati ya kitu ambacho amekiazidi ukisisitiza Harmonize, alikuwa anagawa chakula na alikaa jikoni kama chef, pia akawa anagawa kwa wale ladies ambao walikuwa wamemzunguka, na akaandika kwamba mtoto wa kike hatakiwi kufanya kazi, mwache atulie. So ndo maana nimeamua kuingia jikoni yeye na kuwasevia, kuwagea chakula watoto wa kike wote waliokuwepo eneo husika, yeye akiwa kama mhudumu na party ikiendelea, huku pia akijinadi kwamba hakuna party kubwa na kali kama party la Konde Gang. So yeye amesema hiyo party aliyoifanya ni kubwa na ni kali kupitiliza, ambayo anaamini imemletea heshima kwa upande wake. Hayo ni maoni na mtazamo wa Harmonize. Je, ni kweli mtoto wa kike hatakiwi kufanya kazi, akae ndani afurahie maisha? Hayo ni maoni ya Harmonize na wewe unaweza kuwa na maoni yako. Lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ukimruhusu mtoto wa kike kwenda kutafuta ni mwanzo wa kuleta dharau ndani. Pia hii unaionaje? Maoni yako ni muhimu zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujasubscribe. Hakikisha kwenye kengele, gusa ile kengele iliyoandikwa all notifications. Hapo utakuwa unapata taarifa zote za video tunazozipandisha hewani. Lakini kwa wewe ndugu yangu ambaye unapita Instagram na haujatuona, basi nenda kwenye button ya kusearch, andika jina Hatua TV, utatuona pale kama kawaida, na ishara yetu sisi ni blue na white. Utaona rangi ya blue, background moja matata na maandishi meupe yameandikwa Hatua TV. Baada hapo utashare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.